Bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambao unaitazama Global TV Online. Time nyingine Junior Msongo na kudondoshea kutoka katika mikono salama kabisa. Hii ni mtaa kwa mtaa, na leo kama kawaida mzee mtu mzima Junior Msongo nikiwa na cameraman Ndimbo, tumezama mtaani. Kumbuka leo ni siku ya Eid El Fitri, siku ya Idi Mosi, na kuna show kabisa hapa Dar Live. Sasa tuko mtaani Dar Live kama mwenyewe unavyoona hapa nyuma yangu Dar Live, lakini pia ukidondoka kipande cha chini hivi Kiburugwa, alafu kulia kwangu unazama hivi bondeni bondeni huko mpaka Mbagala Kuu, lakini pia ukidondoka hivi unazama Mbande katikati huko washikaji zangu. Lakini pia leo wote wamejumuika hapa, tunapiga story mbili tatu na washikaji kuweza kujua nini ambacho kina happen. Kumbuka hii ni Global TV Online kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Global TV Online. Mimi naitwa Junior Msongo kwenye Facebook na Instagram Junior Msongo. Sasa nataka nivuke barabara hapa alafu niangalie mambo yanakuaje. Pale ndo mahali kuna happen. Hii ni Mbagala. Haya magari hapa hamnaga kivuko bana, hapa hamnaga kivuko. Tunajaribu kuvuka kama hivyo. Sasa ngoja nivuke hapa. Wanangu wako kwa hapa hivi, kama unaona washikaji wamenipa migongo kabisa. Ngoja nianze na bidada. Bana bidada, mambo vipi? Mzima? Uko poa? Geukie basi kwako kidogo. Ai, kaogopa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Unakuita nani?
Unaitwa James hapo.
Au sio? Hii show wewe umeifuata hapa.
Eh.
Bana, nani anasema hapa?
Katika nani na nani labda niambie.
Kati ya Young Killer na Young D.
Mimi namuona kama Young D mkali.
Young D mkali.
Eh.
Kwa sababu gani Young D mkali?
Sababu ngoma zake tu nikisikiliza.
Kitu gani kinachokufanya wewe useme Young D mkali?
Nikisikia ngoma zake na nikiingia kama kwenye mpambano nikimuona jinsi alivyo pale jukwani, nitaamini kama kweli ni mwanaume.
Nipe moja kati ya mstari ambao unaukubali katika ngoma za Young D.
Katika ngoma za Young D, ngoma Bahati Mbaya ile pale nimeielewa.
Bongo Bahati Mbaya.
Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Wanakuita nani mzee?
Mimi wanaita James.
James.
Yeah.
Pamoko sana.
Poa poa.
Bana, leo kinaendelea ku happen hapa. Ngoja nitafute washikaji zangu wengine humu. Ehe. Nakutana na brother hapa. Brother mwenye t-shirt yako bana, mambo vipi? Ah, mshikaji kakimbia bana. Ngoja nitafute mwingine hapa. Jamaa oa, uko na kibodi hapa. Mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Wanaitwa Zaki.
Umefunga nini? Mbona umepoza hivyo?
Nimefunga.
Umefunga?
Yeah.
Bado umefunga mpaka sasa?
Yeah, nimefunga sasa hivi.
Mpaka sasa hivi umefunga?
Yeah.
Bana, kinachokufanya uwepo mpaka hapa sasa hivi ni nini?
Mimi changamoto nyingi sana ambazo sasa hivi sasa hivi. Changamoto nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi mimi sasa hivi.
Umekuja kucheki show ya Young D, nani atazima?
Sana sana Ben Pol. Ben Pol, Ben Pol.
Ben Pol.
Eh.
Umekuja kumcheki Ben Pol?
Eh, mkubali sana yani.
Au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho unakubali katika hii show?
Ya show. Yaani kwanza jinsi anavyoimba namkubali sana yani. Eh, yani namkubali sana jinsi anavyoimba Ben Pol. Yeah.
Yes. Bana, poa mwanangu.
Hapo hapo nchi.
Hamna noma, enjoy the show. Hao ni washikaji ambao wameendelea kujumuika hapa na tunaendelea kupiga mastori kibao. Aha, namtafuta mwanadada. Bana, mambo vipi?
Kama shwari.
Fresh. Uko poa? Hii kama bei gani hivi?
20,000 tu.
20,000 mpaka chini umetupia shilingi ngapi?
Da, kama 50,000.
Cheni.
Cheni nimepewa na demu wangu.
Wanakuita nani mzee?
Blast Boy Rapper.
Uko na wewe umekuja kushuhudia show ya nani atazima?
Ya kama kawaida Dar es Salaam paka rapa Young Killer Msodoki sana tu.
Nani unamkubali hapo kati ya wawili?
Wote wanangu.
Nani unafikiri anaweza akasima kati ya wawili? Mmoja wao nataka nimsikie, mmoja wao unamkubali kwamba atasimama.
Young D.
Young Killer.
Eh.
Young Killer, Young D.
Young D.
Young D.
Yeah.
Kwa nini Young D na sio Young Killer?
Unajua hapo mimi natoka Mwanza, Young Killer ni mtu wa nyumbani. Young D ni bro ambaye namrespect, au sio? Namfuatilia tangu kitambo, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, kwa hiyo namheshimu sana jamaa, ana uwezo mkubwa. Wote ni wanangu lakini nawaheshimu. Young Killer, Young D namheshimu sana.
Wote unawakubali.
Sana.
Okay, pamoja sana mwanangu. Hamna noma. Sasa twende hivi, twende hivi. Ngoja niende hivi. Huku washikaji kibao wako, lakini pia kuna mzee hapa. Bana, hapa machungwa shilingi 100. Machungwa shilingi 100, ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 200.
Ndizi 200.
Hapa kujiachia tu.
Leo biashara itakuwa inaenda sana.
Leo sana tu.
Safi kabisa.
Sana tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kitogota.
Arnold?
Naitwa Kitogota, jina la usanii na nitarudi.
Ah, bana kumbe nawe ni msanii.
MC Dalada, ile kifungua tu nitarudi unanipata mimi yani.
Sasa kitu gani ambacho leo unakizungumzia kupitia hii show hapa?
Mimi nasema vijana wenzangu wawe watulivu, wakubali na sikukuu washerekee vizuri tu. Kwa sababu tunashukuru serikali yetu inatulinda vizuri, ulinzi ndio kama hivyo unavyoona. Tunashukuru sana, watoto wameondosha mapema, wamewalinda barabarani. Bwana, yani pale barabarani wa askari walikuwepo wa kutosha na wanasimamisha magari, watoto wanavuka vizuri. Kwa tunashukuru yani.
Hapa kuna watu wawili leo, mahasimu wawili wanasimama ndani ya jukwaa moja. Kuna Young Dar es Salaam paka rapa, lakini pia kuna Young Killer Msodoki. Kati ya watu wawili hapa, nani atazima siku ya leo?
Young Killer atazima.
Kwa nini Young Killer?
Young Killer namkubali sana. Mashairi yake anaeleweka na ana kichwa.
Huyo ndo anashinda au anazima?
Anazima kabisa, anazima kabisa.
Anazima. Kwa hiyo anashindwa.
Hawezi kushindwa.
Anashinda.
Anashinda.
Ukiambiwa neno kuzima, wewe unafikiria ni nini? Unalimaanisha nini?
Yaani kuzima mimi nasema kwamba watu wote ile kimya, yani yeye ndio ile kila kitu anasikika yeye tu.
Wewe ndio ulivyotafsiri wewe.
Nilivyotafsiri mimi.
Bwana Kitogote, unatisha mwanangu.
Yeah. Au sio eh?
Hamna no.
Bwana hapo mama.
Kuna mashosti wako hapa. Ngoja nipige nao story. Oya, mambo vipi? Uko poa? Sogea basi kwako mrembo. Bana mrembo huyo hapa anaweza nikaondoka na kitu leo. Mambo.
Safi.
Hii ina maana gani hapa? Hii uliochora hapa ina maana gani?
Jina langu.
Jina lako ni tattoo au ni nini umechora hapa?
Tattoo ya jina langu.
Unaitwa nani?
Amina.
Kitu gani kimekufanya uwepo maeneo ya Dar Live leo hapa? Amina, mbona una mbwela tena? Basi kaa pembeni, ngoja na dada. Bwana dada ana dimples hapa, dada ana dimples. Geukia huko alafu angalia ile kamera yangu pale. Una shine kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Uwanja huo uliochora hapo kama shilingi ngapi?
Huu unagharimu karibu 3,000.
3,000.
Yeah.
Bei ya Mbagala lakini.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya uwepo hapa Dar Live leo saizi?
Napenda wasanii, napenda mziki, napenda show zao, ndio maana niko hapa.
Hebu nitajie wasanii gani watakuwepo humu ndani leo?
Young D.
Mwingine?
Mimi na wewe kwa sababu nampenda.
Kati ya watu wawili hapa wanasimama leo humu ndani, Young D, Young Dar es Salaam paka rapa, lakini pia kuna mtu mzima Young Killer. Wewe unamkubali nani hapa?
Young D.
Kwa nini Young D?
Nampenda sana.
Mnapenda sana watoto wa kike kuimbiwa, au sio?
Ndio.
Bana shara sana. Pamoko. Lakini pia tunaendelea, mambo ni mengi. Oya, vipi? Freshi.
Kama kawaida.
Uko poa?
Kama Kama buku tu.
Kama bei gani? Hii uliovaa hii.
Hiyo bwana shilingi 3,000 tu hii.
Mara yako ya mwisho kuingia Dar Live lini?
Mara yangu ya mwisho kuingia Dar Live nadhani mwaka jana, sio kwa mwaka huu. Siwezi
Ngoma ya mwisho ya Young D ni ipi?
Ngoma ya mwisho ya Young D ni ipi? Kwa ambao naifahamu mimi utani utani.
Hiyo ndo ya mwisho.
Yeah.
Ya Young Killer.
Young Killer sikumbuki.
Watu wawili wa leo wanasimama jukwani. Nani anazima kati ya watu wawili?
Young Killer ndo ankubali sana. Mwanangu mwenyewe.
Mwanao mwenyewe.
Yeah.
Huyo ndo anasimama, anasimamisha bendera leo.
Yeah, okay.
So Young D anazima.
Yeah.
Nitajie mstari mmoja tu wa Young Killer.
Mstari mmoja tu Young Killer.
Nyimbo yake yoyote ile.
Nyimbo yake yote. Kuna ngoma yake ambayo
Mimi nakushikia. Yaani just relax, mimi nakushikia.
Kuna kazi yake moja ambayo anakuambia kama ukunileta uweze nirudisha nilikotoka. Kaimba na Fid Q.
Hiyo ndio unayokubali.
Mama ndio nitakuwa star na nyota kila pande.
Inaitwaje? Tiririka mwanangu. Unaweza akakuita nini ukafanya collab.
Mama ndo alionitabiri nitakuwa star na nyota kila pande. Mwambieni mwenye hasira asijigambe, asimpige mimi, asimpige shangwe, maana Young Killer songazi kwa
Tulia mwanangu, utaambiwa ulipie, utaambiwa ulipie, utaambiwa ulipie. Sasa mambo yako hivyo, endelea kuenjoy mwanangu. Bwana, kwa pande za hivi huku unaenda Kiburugwa kwa Dumbalume hivi chini huku. Huku ni sehemu ambapo washikaji kibao wanakuwa wanaishi na wanatokea huko. Pale vile kuna makerikeri nini. Ngoja nipige nao story, tunazunguka mtaani hapa. Ehe. Faza huyu. Huyu anafaa. Faza, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaifa hali?
Tayeb.
Mzima.
Mzima, mambo vipi?
Naona mzigoni mpaka sasa hivi.
Unajua
Vijana wako wako kwenye show leo. Unajua kitu gani kinaendelea hapo?
Nasikia kina Msaga Sumu nini nini.
Na wapo fresh.
Sasa hapo wasanii waliokuwepo unamkubali nani?
Wote hao mimi namkubali Msaga Sumu.
Kwa nini Msaga Sumu?
Si unajua mistari yake naielewa.
So kwa sababu ya mwanaume mashine.
Acha na mwanaume mashine, mistari tunaielewa.
Mmoja kati ya mstari ambao unauelewa ni upi?
Hiyo hata yenyewe hiyo mwanaume mashine naye mstari vile vile fresh.
Naona umri umeenda kidogo, nataka uongee dakika moja na sekunde kadhaa, sio dakika, sekunde kadhaa. Hebu ongea na vijana kuhusiana na show ya leo.
Kuhusu hapo ndani
Ongea nao yani, wape mambo mawili matatu.
kama yepi sasa?
Yoyote yale.
Si unajua tena si umri umeenda afu na mambo hayo tofauti.
Nitakaza moyo hapa duniani.
Mambo ya msondo hayo mwanangu.
Pamoko mzee. Bana, sasa baada ya kumalizana na mzee hapa, kwa sababu vitu hivi hapa nakuwa kama kavisogeza pembeni. Twenzetu ndani. Hizo zilikuwa shamra shamra za nje, sasa twenzetu ndani sehemu ambapo show yenyewe inaenda kufanyika. Tunataka kuona shangwe nini ambazo zinaendelea humu ndani sasa humu. Mambo ni kama haya. Umeona mambo haya? Mambo haya. Vitu vinaruka. Vitu vinaruka. Msaga Sumu kwa mbali unamsikia mwanaume mashine. Shosti mambo.
Poa.
Mzima. Za kwako.
Safi.
Unaitwa nani?
Wini.
Hiyo lipstick kashi ngapi?
Eh?
Hiyo lipstick iliyopaka kashi ngapi?
Ah, mimi sijui, sio kwangu.
Young Killer, Young D, Msaga Sumu. Unamkubali nani?
Kila.
Killer. Pamoko. Hiyo tano yenyewe sasa nafukuzwa. Twenzetu ndani sasa, au sio? Twenzetu ndani. Wanangu wenyewe, wanangu wenyewe, wanangu wenyewe, wanangu wenyewe. Mambo yanaendelea. Bana, leo humu ndani kama unaishi kitu huwezi kuingia humu, na washikaji wanakuwa wanapita hapa. Bana, hali halisi hapa unaiona. Freshi barida. Bana, usalama umezingatiwa. Hiyo simu mwanangu. Vingine unataka kusearch mpaka huko. Pamoko twenzetu huko. Walinzi. Walinzi kama mwenyewe unavyowaona hapo. Ngoja nipige nao story mbili tatu. Bana, mambo vipi?
Sawa, vipi hali?
Fresh.
Kwema?
Uko poa?
Niko poa.
Kamanda kamanda basi.
Sawa sawa.
Usishike. Bwana kamanda bwana anataka kukamata maiki yangu alafu wewe unipe hiyo, au sio?
Sawa, na kusoma na kusoma.
Sasa kamanda, ulinzi ukoje hapa?
Naam, naam. Hapa ulinzi umetimia kabisa kwa nguvu 5 kwa 5 hapa. Nafikiri mpaka sasa hivi tunavyojua ni amani kabisa imetawala na tunajua kabisa mpaka kesho asubuhi kutakuwepo na hali ya usalama, ulinzi umekamilika ni wa kutosha. Over.
Kama atakayekuja kuzingua yoyote mnamfanya nini kamanda?
Mtu yote akitokea kuzingua hapa tunamfunga pingu na kumweka sehemu husika, afu zinachukuliwa hatua za kisheria.
Safi sana kamanda, over.
Na kusoma na kusoma.
Bwana kamanda kanipigia kwake. Huko ndipo mahali ambapo kitu kinakuwa kina happen. Mule kwenye lile stage. Stage. Ha. Vitu vinaendelea, washikaji wanapiga gambe nini kama kawaida, mambo yanakuwa yanaendelea. Hizi ni shangwe, shamra shamra, gambe kuhusiana na Idi Mosi, Eid El Fitri, vitu vinaendelea. Pipi nini kama kawaida, bado mambo yako. Security kama kawaida, shangwe, show kama kawaida. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Safi, habari gani? Bwana, mimi naitwa Omar Abdalla Lindondo.
Wanakuita nani? Oh?
Mimi naitwa Omar Abdalla.
Omari Abdalla. Hii ina maana gani mzee?
Hii bwana, hii ni sekta.
Uko Dar Live kama nani?
Nina miaka 5 mpaka sasa.
Uko Dar Live hapa kama nani?
Mimi kama mlinzi.
Upo kama mlinzi. Hali ya usalama ikoje hapa?
Upande wa hali ya usalama ni mzuri. Kwa kweli kuanzia nimeanza kusimamia sijawahi kutokea tukio lolote. Na hakuna mwizi, hata tatizo la kuibiwa ibiwa hakuna. Kwa kweli Dar Live ni sehemu nzuri sana kufanyia show, na watu wakiingia wanarudi wanakuja kwa usalama na wanatoka kwa usalama.
Sasa ulinzi tunauweka pembeni, weka burudani mbele.
Ndio.
Young Killer, Young D, nani unamkubali?
Mimi huyo msanii wa kwanza ulionitaja ndio namkubali.
Mimi nimemtaja Young D.
Umemtaja nani na Nkinya?
Nimemtaja Young D.
Umemtaja nani?
Young Killer, Young D, nani unamkubali?
Young Killer.
Kwa nini Young Killer?
Naona show yake inapendeza.
Wewe mwana hip hop, sio? Wewe mwana hip hop.
Nipo naye.
Asante mwana.
Haina shida hapo.
Bwana Juma Mlinzi. Hivi tunaendelea kupiga, watu wanapiga gambe kama unavyoona. Washikaji wako hapa wanasubiria muda wa show. Niko na brother hapa. Bwana brother, mambo vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Fresh.
Naona umetupia sana. Kama shingapi hivi?
Hela ndogo sana.
Ngapi mwanangu? Angalia wale washikaji zangu pale.
Kama 50 hivi.
Kama ngapi hivi? Idi ikoje?
Hii ni fresh kabisa.
Najua kabisa umetoa buku saba lako nina kuingia humu ndani. Young Killer, Young D, nani anasema kati ya wawili?
Wote nawakubali, ndio maana nimekuja.
Nani anasema pale kwenye stage pale?
Young D.
Young D.
Yeah.
Killer anasimama leo.
Fresh.
Kwa nini Killer na sio D?
Young D namkubali kwanza, anaweza tangu kitambo sana.
Ngoma gani ambayo unaweza ukaipiga mara mbili mara moja hapa hivi kidogo tukaigusa?
Bongo Dar es Salaam.
Nikikukabidhi hii hapa unafanya? Nikikukabidhi hichi kitu utafanya?
Yuko.
Nikikukabidhi hichi kitu kimeandikwa Global TV utafanya?
Fresh.
Nataka unipigie mistari miwili mitatu hapa ya Young D.
Kausha kausha sio.
Eh bana, amembwela. Amembwela. Ngoja nicheki mwingine hapa. Wanangu anacheki mechi nini kombe la dunia pale ni yule ni oya. Ile ni PRO, yule ni nini ile inamaanisha?
Yaani hapo Ureno na sijui timu gani ile pale.
Ile Portugal, ile ni Portugal au ni Portugal?
Ya.
Na wale wengine wanaocheza nao
Hapo ni Ureno, timu ya kina Ronaldo ya taifa na Uswizi sijui.
Umekuja kuangalia mechi, umekuja kuangalia show
Kuja kuangalia show pamoja na mechi.
pamoja na mechi.
Ndio.
Wewe unamkubali nani kati ya Young D, Young Killer na Young D?
Young Killer.
Kwa nini Young Killer?
Young Killer.
Young Killer kwa nini?
Anachana vizuri sana.
Hem, niambie kitu gani unakubali kwa Young Killer?
Swaga zake tu, mavazi yake, swaga kila kitu.
Swaga tu unazikubali.
Na mavazi nini na fresh.
Sasa kupitia Global TV Online, Young Killer anakutazama pale. Unamwambia nini?
Namwambiaje aongeze bidii, atatoka tu mdogo mdogo, sababu tunakaze buti tuseme.
Au sio?
Ndio.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Doto Seni.
Pamoko mwanangu. Washikaji wanacheki mechi. Bana, sasa hapa gambe gambeni vitu vinakuwa vinaendelea, wanangu wanacheki mechi. Washikaji, wanangu ambao unanitazama sasa hivi, pale ndipo mahali ambapo kitu kinaenda ku happen pale. Show nzima inapigika hapa mpaka Likwiri, vitu vinakuwa vinafanyika, na tunataka tujue nani atazima kati ya Young Killer pamoja na Young D. Wote ni washikaji wawili ambao wanafanya mziki mkali, lakini pia kulishawahi kuwa na bato kati ya hawa watu wawili kuhusiana na kutupiana tupiana maneno hivi. Sasa hivi wameingizwa sehemu moja katika stage moja Dar Live, na vitu vinaenda kuhappen siku hii ya leo, usiku wa Idi Mosi mpaka majogoo Lukwiri wenyewe tunasemaga. Ukiachia mbali Young Killer pamoja na Young D, lakini pia kuna mtu mzima ambaye anaitwa Msaga Sumu. Alitamba sana na ngoma yake ya kuitwa Mwanaume Mashine. Kama wewe ni mashine, ibuka sasa hivi hapa. Lakini pia kuna mtu mzima Manfongo yuko hapa naye pia. Sasa tuendelea kucheki washikaji wawili watatu hapa. Najua wako ambao wanapenda hip hop, wako ambao wapendi hivyo vitu, wanataka singeli nini, vinasimama. Mbagala singeli ndo kwenyewe. Mbagala singeli ndo kwenyewe, au sio? Niko na brother bwana, mambo vipi?
Bwana fresh inakuwaje?
Fresh za kwako.
Sasa shwari.
Naona kitemi zaidi nini?
Kama kawaida.
Upo kifaza.
Fresh fresh.
Sasa Young Killer, Young D, nani anazima siku ya leo?
Mimi naona Young Killer atakuwa yuko vizuri, kwa sababu nakubali mziki wake, nakubali papu zake. Nafikiri atafanya vizuri siku ya leo.
Achia mbali yao. Manfongo, Msaga Sumu, nani unamkubali katika game ya singeli?
Namkubali Manifongo.
Kwa nini Manfongo?
Nakubali tu miziki yake, mashairi yake anavuta vizuri. Yes, namkubali vizuri.
Pamoko sana. Tu nani?
Naitwa Mr. Kaema.
Pamoko sana mwanangu.
Haina noma.
Enjoy. Hizi hapa gwara zako. Pamoko sana. Sasa ngoja nicheki hapa. Kule kuna bidada yupo hapa. Bwana mambo vipi mzee?
Salama, habari ya saizi?
Safi za kwako.
Salama tu.
Mimi naomba nipige story na bibie.
Naomba nipige story na bibie.
Ruksa, ruksa.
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 Bana, bila kuomba ruksa mali za watu unaweza uka. Sasa napiga story hapa. Bidada, mambo mzima?
Safi. Mzima wewe?
Sikukuu ya Eid unaionaje?
Naiona fresh.
Naona uko fresh kabisa. Taarabu, Young Killer, Young D, Msaga Sumu, Manfongo. Kipi kinakufanya ukae hapa?
Taarabu.
Kwa nini taarabu? Mambo ya vidole juu.
Vidole juu.
Hiyo nyimbo inayopiga sasa hivi inaitwaje?
Kwa kweli sijaifahamu vizuri.
Hata kidogo haikujii.
Itaniingia baada ya kuwa naimba nitaijua.
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
Mimi naitwa mwana harusi Saidi.
Aibiwi huyu. Umekaba kabisa. Pamoja sana. Bwana bro. Pamoja bro. Wanazungumzia kwamba kuhusiana na nani atazima kati ya Young Killer na Young D. Wewe mwenyewe umeweza kuona majibu, lakini pia wako ambao wanaokubali mziki wa singeli. Nikizungumzia pale kati kuna Manfongo, lakini pia kuna Msaga Sumu. Hawa ni washikaji zangu wanapiga puli hapa, au sio bana? Yakwaje? Mko fresh. Puli inaendelea kufanyika hapa. Lakini pia endelea kuwa na mimi kupitia Global Online TV, lakini pia asante kwa wewe ambaye ulikuwa unaitizama mtaa kwa mtaa. Tulijaribu tu kuweza kujua maoni mawili matatu, nani mkali kati ya hawa watu wawili kwenye Facebook na Instagram. Mimi naitwa Junior Msongo. Shout out sana kwa mwanangu Ndimbo kwa sababu yeye ndo amesimamia mchongo mzima hapa kwa mimi kuweza kung'aa nyuma ya kamera Global Online TV.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.